Karibu katika chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe. Ni ratiba ya kidato cha nne, ratiba ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka wa 2022, ambapo mtihani huo NECTA utafanyika tarehe 14, utaanza rasmi tarehe 14 mwezi wa 11, okay? Hii ni timetable ambayo imetolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Itakuwa ni Jumatatu ya tarehe 14 kama inavyoonyesha hapo. Wataanza na Kiswahili, lakini mchana watafanya geography kama unavyoona hapo. Jumanne yake tarehe 15 watafanya basic mathematics, itafuata history na masomo mengine yanavyoonekana hapo kulia. Lakini kutakuwa na chemistry 1 Jumatano, alafu mchana yake kutakuwa na English language. Alhamisi kutakuwa na biology 1, mchana yake kutakuwa na civics. Ijumaa kutakuwa na physics 1 au engineering science itakuwepo kama shule inafundisha hilo somo. Lakini mchana yake kutakuwa na Bible knowledge ama elimu ya dini ya Kiislamu. Jumatatu yake kutakuwa na practical ya biology 2A, mchana yake kutakuwa na fine art 1, lakini Jumanne practical ya chemistry 2A, na mchana kutakuwa na masomo kama ninavyoonyesha hapo. Physics ni wiki ile nyingine tena. Sasa Jumatano ya tarehe 23 physics 2A na masomo mengine ambayo itakuwa ni practical hiyo. So ni ratiba. Sasa nikuelekeza jinsi gani unaweza ukaipata kwenye simu yako, okay? Jinsi gani unaweza ukapata moja kwa moja ratiba hii kwenye simu yako ya kiganjani. Sasa utakuja kwenye simu yako, sasa upande wa utafungua faili la Google Chrome. Okay? Utafungua faili la Google au unaweza ukatumia Google Chrome lolote. Okay, ukishafungua hilo faili say Google, utaingia moja kwa moja utasearch neno NECTA. Yes, hapo kwenye uwanja wa kusearch utasearch NECTA. Ikishafunguka tu hapo, tafadhali usije ukafungua website zingine za ajabu ajabu zikakupeleka kwenye sehemu ambayo sio yenyewe. So ukifika kwenye hapa kwenye hii page, unachotakiwa kufanya utabonyeza pale kwenye ukurasa wa NECTA ambao unasomeka pale kama www.necta.go.tz, okay? Jinsi gani unaweza ukapata ratiba hii? Lazima ufungue website ya NECTA, usiende sehemu nyingine please. So ukibonyeza hiyo website hiyo ukurasa wa NECTA, so network itafunguka kama itakuwa vizuri like this. Okay, it is load. Okay, now ime open kama unavyoona hapa. Sasa ukifika hapa now, ukifika ili hii sehemu, okay, it is still loading like okay, like this one here. So ukifika hapa now kwenye ukurasa wa NECTA kuna mambo mengi unachotakiwa kufanya ili kupata ratiba. Utakuja upande wa kulia, upande wa kulia kule kuna zile news, okay? Kuna news ambazo zinaonyesha pale, utaangalia pale kwenye zile updates. Do you see there? Yes, I think you see there. Mkono ile ya kwanza ile imeandikwa CSEE, Certificate Secondary Examination, okay? Education Examination pale timetable. Utabonyeza ile pale na ukishabonyeza it means ita download yenyewe, okay? Iki download like this, utai download then ita open. Iki open kwenye simu yako, kama unatumia WPS, yani simu yako inaweza ikafungua file, ita open kama inavyoonyesha hapa, okay? Lakini wakati mwingine inaweza ikafunguka na usione ratiba, it means unatakiwa download faili la kuweza kusoma hii PDF. Sana sana utaingia kwenye Play Store au kwenye Google, uta download faili la PDF reader. Ukisha download ile ndio utaweza kusoma hii document, okay? Simple like this. So this is the timetable. Keep tuned. Usisahau kusubscribe kama ni mara ya kwanza umebonyeza channel hii, unaweza kusubscribe ili usipite na updates zetu, okay? Lakini pia unaweza ukashare, uka comment. Okay, thank you for watching.